Mtazamaji wa TripleMedia, karibu tena kwenye Gossip tuweze kuhabarishana bwana, yapi yaliyojiri duniani kule Instagram bwana, wakati wa umbea ndio huu hapa.
Yeah. Umetaradadi hapa.
Yes.
Yeah, kwa hiyo unachotaka kufanya tu subscribe alafu stay tuned, yani usiondoke usitoke, mwite na mwenzako mje muangalie jamani, eh?
Hebu waambie yale mambo ya dole, maana hapo wanatuchanganya, waambie wenzetu kwenye dole hapo mnatuchanganya.
Mbona mambo? Jamani. Kwa nini Wabongo wengi hatuelewi maana ya e.
Hawaelewi.
Hii maana yake ni dislike. Yaani ukitupa dole la chini maana yake kwamba hujatupenda.
Na hili dole hili ni la kulike.
Hili ni la kulike. Yaani ukitupa hili ina maana umetupenda.
Ya, wengine mnatakaga mweke hili lakini bahati mbaya tunashindwa na kuelewana, mnaikaga dole la chini.
Mnajikuta mmebonyeza kwenye hili. Yale ni tofauti.
Okay, show hii inadhaminiwa na Sell and Buy. Hawa ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ziko used, kuanzia magari, pikipiki, baskeli, bodaboda, Sell and Buy vinapatikana.
Used.
Lakini pia kama una mjengo mzuri hauna furniture au pia unahitaji kubadilisha furniture zako uweze kupata nyingine, jibu lako ni Sell and Buy. Fanya kwa cheki kupitia namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, ni za Sell and Buy. Uwe wa kwanza kujipatia bidhaa zako kutoka Sell and Buy.
Yeah, bidhaa. Yeah, of course.
Mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu na napatikana kama Mish_baby.
Angel__V, Angel__V inapatikana hivyo huko Instagram. Director ananikumbusha kwamba naitwa Angel Malaika, Angel Manemane, Angel V, Angel binti yake Kaswaga, hivyo yani.
Yes. Hilo jina ukikosea tu tunaenda sehemu nyingine.
Unatukana.
Jamani, tuende kwenye package yetu ya umbea kwa siku ya leo ambayo tume woyo.
Kuandalia. Woza, woza.
Jamani, tunaanza na package yetu ya kwanza.
Yeah.
Ndoa imetaradadi.
Inanukia au imesha?
Ndoa soon as possible.
Okay, okay.
Jamani, inasemekana mwanadada Lulu yuko mbioni kufunga ndoa na mpenzi wake ama mchumba wake Majizo.
Lakini kila siku tunasikia hivyo. Kila siku tunaambiwa hivyo.
Siku mbili tatu zilizopita Lulu aliandika caption kwenye Insta yake, akaandika naomba uni unfollow sasa hivi, maana kuna tukio nitalifanya litakuboa, kwa hiyo naomba uni unfollow.
Sasa tushike lipi? Kwa hiyo sasa hilo tukio wewe moja kwa moja likakupeleka kwenye ndoa?
Hapana, hii ni ndoa inakaribia. Kwa hiyo amewaambia wale watu labda kama kina timu Hamisa nini wa unfollow.
Okay.
Yeah, sasa anaenda kuolewa.
Kwa hiyo watakasirika.
Si wambea tupo. Na sio kila mtu anapenda maendeleo ya mtu. Kwa hiyo amewadirect watu wengi ambao hawataki kuona yeye na Majizo wanaendelea.
Yeah. Maendeleo.
Ila hii ndoa hii.
Jamani, aisemi nitakuwa hata maid. Lulu please, niweke hata kwenye maid nisimamie hata watoto.
Alisema hata akikupa mwaliko wa harusi yake wewe inakusaidia nini?
Sinaenda kula wali au?
Hataki.
Wali wa harusi mtamu.
Hataki kuchanganyikana changanyikana na watu wengine.
Lakini hayo maneno atakuwa amewaambia tu wale timu pinzani mke mwenza.
Hapana, aka kadada kanajionaga, si kanajikutaga nani?
Ila Lulu mimi nampenda sana. Angalia anavyoishi na watoto wake wa kambo.
Hakunaga mwanamke mwenye moyo wa uvumilivu kuuvumilia. Leo watoto wenzie kwa yani
Sasa sikawakuta. Wanaowakuta waga wanawapenda.
hivi
Issue iko kwa uliyeletewa ndani. Yule ndo anakuwaga tatizo.
anapata tabu na ndio maana harifuki sasa hivi.
Kashakuwa mtu mzima yule, alifuka ende wapi jamani? Huo ndo mwisho.
Jamani, sasa hivi yani, na ndio maana hakipata chance ya kutoka anaweuka. Yaani sasa hivi anaweuka.
Hamna bwana. Lulu wewe hujamuelewa.
Wewe kulea watoto wa kambo inahitaji kipaji.
Lulu kwa hiyo kwa sababu ya watoto wa kambo ndio maana anawehuka? Hapana, hujamuelewa tu Lulu. Lulu anajua kucheza na mindset za watu.
Ah, we. Amna, yeye na Majizo ndio wanaelewana kwamba ni kweli. Unajua hivi kwa nje sisi tunaona labda wakitoka umeenda kuspendi na watoto tunajua da Lulu ana participate kwa wale watoto, lakini hakuna kitu.
Nobody perfect 100%.
Ya, lakini kulea mtoto wa mwenzio ni mtihani.
Lakini ni kipaji na pengine anacho. So we never know.
Na ana damu ya kuwa step mother imeisha.
Na alishasema. Kwa hiyo ame accept mwenyewe.
Okay, tunaendelea kwenye package yetu ya pili ambayo leo tumekuandalia.
Yeah.
Jamani, package yetu ya pili leo. Msanii wa Bongo Flava kutokea industry ya Bongo Flava, TID Mnyama.
Mnyama mkali. Hey, we.
Da.
Namkubali sana yule jamaa. Sana vibaya.
Sasa ametaja top 5 ya wasanii ambao wanawakubali kibongo bongo.
Okay, let's go. Let's count. Number 1, number 2, number 3, 4, 5.
Abdu Kiba, Ommy Dimpoz, Mwasiti, Ben Pol, Ben Pize, Kizaizai.
Kizaizai. Who is Kizaizai?
Mimi na wewe ndo hatujui.
Kizaizai. Who the hell is this man?
Mimi na wewe ndo hatujui.
Kwa hiyo amesema tu Kizaizai.
Yeah.
Okay. Diamond hajamtaja.
Yaani hakuna Alikiba, hakuna Diamond, hakuna Mbosso.
Lakini Diamond ndiye aliimba wimbo unaoitwa Kizaizai. So labda amekwenda tu indirect.
Hapana.
You never know.
Hapana.
Hamna mtu anaitwa Kizaizai.
Hapana.
Hamna. Sasa tofauti na hapo kuna mtu aliimba Kizaizai ambaye ni Mondi, baba lao.
Hapana. Diamond kwenye hiyo listi hayupo.
Sasa sikamtaja in direct way.
Hapana.
Hapendi kujishusha. Unajua TID ni mnyama eh.
Hapana.
Kwa hiyo hapendi yale mambo kujiweka chini.
Waya wengine hawataje vingine, huyu amwite tu tena ili jina limeendelea, amemwita Kizaizai. Kuna maneno mengine ambayo yameendelea, alafu kwenye mabano wamefupisha hata kifupi cha Mondi wala jimbo yake hamna.
Kwenye mabano mafupisha nini sasa?
Hakuna. We mbea utaumiza kichwa.
Unazidi kutuweka kwenye bracket. Hebu tufungulie bwana.
Ni kwamba tu hayupo.
Sasa ukizaizai.
Alikiba hayupo. Omidi nani?
Wewe Mondi hayupo.
Mondi hayupo. Sijui Mbosso, sijui Lavalava hawapo. Lakini hii list ukiangalia da wakali.
Hey, imekaa. Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz. Siku hizi amekuwa comedian. Omi.
Maisha kutafuta.
Maisha magumu. We can say that maisha magumu jamani.
Wasanii mnaiba za wenzenu.
Talent ambazo sio zao. Idris juzi nimemsikia analalamika kwa career aliyochagua. Mimi jamani nimekuwa mchekeshaji. Nani kanituma nichague career baya hivi wakati ningekuwa msanii ningekuwa nangoa madem kila siku.
Tena naye afunge mdomo. Kwa sababu hiyo ndio inamfanya anazunguka zunguka na kukutana na watu wanapata kiburi cha kulinga na kutamba.
Why? Kuna makomedian wangapi hawazunguki zunguki? Mkali wenu kazungukia wapi? Si comedian yule?
Unajua hatumaanishi kuzunguka kutoka labda Tanzania kwenda UK huko kwenda USA.
Hapa hapa Kigoma.
Hapa hapa.
Tabora.
Umetoka Ilala umeenda Buguruni, kutoka Buguruni umeenda na kuzunguka wenyewe.
Mabasi.
Jamani, lakini tunaangalia list ambayo TID ameitaja. Je, wewe mtazamaji wa TripleMedia unaizungumziaje hii list?
Yeah. Hebu Ommy Dimpoz na nani?
Ommy Dimpoz, Abdu Kiba, Ben Pol, Ben Pize, Mwasiti.
Ai. Hapo sawa. Mwasiti ishapotea, labda kwa player wa zamani. Mwasiti ana hit song gani mpya? Ana hit song gani mpya?
We. Unajua kuna wasanii wana nyota. Hata akikaa huko shimoni miaka mingapi lazima arudi.
Ah, basi Mwasiti hana nyota kwa sababu hajarudi. Yuko wapi?
Hapana, Mwasiti amerudi. Unajua, sikiliza.
Karudi wapi? Wewe kuwa na aibu hata kidogo.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mwasiti yupo na ukimya wa mtu kuna majibu ambayo yanakuja. Sasa hivi ana project zake ambazo anazifanya.
Nahisi zitabuma. Nahisi hata hapa kati alishaandaa project zikabuma. Kwa nini nasema hivyo? Ana mwaka huu karibia wa 8 ama wa 7 hatumuoni kwenye game.
Hapana bwana.
Mimi nakwambia tu bora Lina, Nina.
Mi I hope Mwasiti anakuja na kuna program anakuja nayo. Kwa sababu majuzi kati hivi alikuwa anazunguka na wasanii, kulikuwa na tamasha la, sikumbuki ni tamasha la nini, lakini na yeye mwenyewe alikuwepo na kina Luskomba wale wasanii alikuwepo nao.
I don't think so. Si unaona, lakini wasanii unaonitajia mbona Lucy Komba.
We yule dada ni wa international.
Kwa kuwa kaolewa na mzungu au?
Katika wasanii wa kike ambaye amedevelop, Luskomba ni wa kwanza.
Amedevelop how jamani? Hivi unajua Mishi hapa hata Instagram kuna watu wengi hawamjui Lucy Komba, unajua?
Kwa hiyo huyo labda ni yeye tu, labda huyo amekuja sasa hivi kwenye ulimwengu wa Insta.
Watu wa zamani wanaowafuatilia kina Mwasiti, kina JD ndio watamjua Lucy Komba, kina Mainda Mainda huko zamani. Sasa hivi game ishatekwa na digitali, hao wote analogi babu.
Tuendelee. Amna.
Oh.
Kazi ya mtu ni kazi ya mtu.
Hapana bado. Yaani sasa hivi ni kweli wana vipaji.
Amefanya kazi inaishi.
Ni kweli aishi, kazi zao haziishi.
Kazi inaishi.
Kwa mfano Mishi tutabishana mpaka kesho.
Kazi ya sanaa inaishi. Hata kama ilifanyiwa mwaka 2000, lakini inaishi mpaka leo.
Mwasiti ana ngoma gani inayohiti angalau inayopigwa? Jamani, si bora TID tunamsikia, tunamuona. Anaishi, anaendana na nyakati, anajua kwenda na Instagram.
Unasikarudi juzi tu. Sikarudi juzi tu.
Sasa huyu Lucy Komba.
Mimi nakwambia hivi, soon huo mdomo wako utaufunga.
Utaona.
Mwasiti anakuja na project. Mimi si ndo mbea.
Sawa.
Mimi si ndo mbea.
Lakini project yake sidhani kama itakuja kufunika kwa sababu yuko kianalogi.
We!
Bado yuko kianalogi.
Hapana, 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 hapana. Tusimbishie, tuendelee.
Tuanze tu kwenye package nyingine.
Tunaendelea na package yetu ya
Tatu ya.
Harmonize na Monea Huruma.
Amefanya hivi.
Bwana Diamond Platnumz ameonekana kuwa karibu close up na majaji wa BSS. Nadhani mchongo mzima huu ni wa Hamisi.
Kwanza ashamchomea kule Kenya, akapigwa bani ya uno.
Aya.
Sasa hivi anakuja kumzibia sasa na huko BSS asimchukue Hamisi.
Wanasema strike. Amepigwa strike.
I'm not sure ni maneno ya Mishi jamani.
We, yani wewe uonge mwenyewe unitupie bomu mimi.
Mimi nimedadavua maana hapa sisi tuko kwenye uchambuzi.
Kwa sababu gani? Yaani Diamond anapenda sana kuharibia haribia watu. Tena sana sana anapenda kumharibia Harmonize.
Sio anapenda kuharibia. Sasa kamtia hasara. Wewe amekutengeneza miaka yote, wewe unakuja kumkimbia kiboya boya.
Si amemlipa, si amemlipa.
Amemlipa wapi wakati bado anadaiwa milioni 500?
Atamlipa, kwani shida iko wapi?
Lini? Where? Wapi?
Unajua
Sasa ili amlipe vizuri, aache kumfuatilia fuatilia.
Lile ni zao la WCB na lilitakiwa bado liendelee kuingiza hela kama ambavyo lilikula hela wakati wa mwanzo, na hela ambayo imeingiza bado haijatosha.
Amewatuma mashemeji zake wakambani.
Waende wakafanya nini?
Sawa, ametulia. Sasa hivi bana, Harmonize, wale mashemeji si wa Kenya.
Wakambane nani? Okay, then
Kwa sasa hivi Harmonize alisema kwamba anamhitaji yule dogo Hamisa, umeona? Diamond sasa hivi ameshaanza kujipendekeza kwa wale majaji.
Hebu tuelezee kidogo amejipendekeza vipi yani?
Diamond ameonekana kuwa karibu sana na hao majaji wa BSS, Madam Rita na Jide.
Lakini yuko karibu nao long time unajua. Ameshawahi kwenda kujaji pia BSS.
Hapana.
So ni kawaida.
Hatuzungumzii kwenda kujaji. Unajua inakuja nini? Baada ya hii issue hii ya Hamisi ndo amekuwa yuko karibu sana. Aya, yeye ni anasema yeye ni mtu wa kusaidia watu.
Kwa kipindi kile ambapo alikwenda kujaji alikuwa mbali.
Hakuwa, yani alikuwa karibu, lakini kulikuwa hakuna kitu ambacho kinamfanya awe karibu sana.
They were close since day one jamani.
Hakuna, hii ni issue tu ya Hamisi ndio ambayo inamfanya tu ajipeleke peleke. Ni shida tu kwamba Harmonize yani alionyesha kuwa kipaumbele na kuvutiwa na yule Hamisi. Kwa hiyo Diamond amesema isiwe tabu.
Sawa. Let us still predict.
Kina Lava Lava walitokea huko huko.
Ngoja tuendelee kuassume.
Jamani, twende kwenye kero.
Yeah.
Kwenye kero leo tunazungumzia wale watu ambao wanakwenda majumbani kwa watu, maofisini kwa watu bila kutoa taarifa. Kama nani?
Na wanafuata nini?
Au unakuta mtu mwingine labda ofisi yako inahusika, labda unauza kuku, unafanyaje? Kila kitu lazima, no, kila kitu lazima mpeane appointment na kuja.
Sasa kaja kununua kuku labda.
Sometimes mtu anakuwa na mambo yako. Kwa hiyo yeye akija atakusababisha labda uache mambo yako kuyafanya, uje umsikilize yeye.
Anakuja kupiga story.
Na muda mwingine watu wengine wanaenda maofisini kwa watu bila taarifa, hana kitu cha kufanya.
Wanaonikera zaidi ni wale wanaokwendaga masaluni. Unakuta saluni ya kiume maybe. Wanakuja washikaji hivi. Mwingine kalala kwenye kochi mguu uko juu.
Tena bila taarifa.
Mwingine anachukua poda anajipakapaka sop sop. Jamani, kwanza mnawatia hasara.
Sana.
Na hata wale wadada wa saluni na wenyewe wanakwendaga kupiga umbea bila sababu za msingi.
Sana. Sana.
Mnajaza joto.
Na wale ambao wanakujaga kwenye majumba ya watu bila taarifa, hawa ndo kabisa wanatuharibia bajeti.
Hivi anakuja na kula pia juu.
Wahi! Atapiga story hapo mpaka za mwaka 2000, atakwambia mpaka ulotoka naye chekechea.
Cha kufanya kama ugali ulikuwa unachemka, acha uchemke.
Yale maji unachukua unaenda kuoga.
Yeah.
Tuendelee kupiga story.
Habari ndio hiyo.
Hali mtu. Na kwanza unaendaje nyumbani kwa mtu bila kutoa taarifa?
Hapo sasa.
Utamkuta mtu labda amepumzika na mme wake au amepumzika na mke wake, wewe bila kutoa taarifa. Mama, watu walikuwa wanataka kufanya mambo yao, basi tena wamekuona wewe, wanaacha mambo yao. Kwa nini mnakuwa na tabia hizi za kwenda sehemu bila kutoa taarifa? Toa taarifa ili mtu ajue anakuwekea bajeti yako.
Na ndio maana wenzetu wazungu, yani umeenda kwako hujatoa taarifa na umekuta chakula mezani huli.
Unaanzaje kula sasa?
Kibongo bongo utaitwa mchoyo, lakini Ulaya hiyo ni kawaida na huwezi kuuliza.
Maana utakuta mtu mwingine umepeana labda miadi yako, unataka zako kutoka, yeye ndo Hamad unafunga mlango, kafika. Ukifunga mlango ataenda kukuambia jamani, kaniona mimi nimefika tu, kafunga mlango aondoke. Tabia gani kupeana hila? Maana hizo ni hila za kwapa, kunuka bila kidonda.
Si ndio hapo? Kwa kweli. Ni shida.
We mtu unajifungasha unavyojifungasha nyumbani kwa watu bila taarifa, ofisini kwa watu bila taarifa. Hao wenyewe wana vikao vya ofisi wanakujadili wewe.
Hapo sasa.
Wanakujadili wewe utafanyaje? Bwana huyu tumjadili tumfanyaje? Akija ishe gegetini huko huko ndio ushafika sasa.
Wewe ushazama ndani. Au! Ni shida jamani.
Hivi hujawahi kuonaga wale watu mmekaa sebleni wenyewe mnapiga zeni stories za familia? Alikotokea kafika. Mnaanza kukanyagana miguu.
Naomba tumalize, naomba tumalize, naomba tumalize. Naomba tumalize.
Jamani, tulikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa zote ambazo ziko used.
Used, yeah.
So cha kufanya, namba ambazo zinapita chini ya screen yako ni hizo za Sell and Buy. Fanya kuwa check ili uwe wa kwanza kujipatia bidhaa zako. Lakini pia cha msingi ni kusubscribe channel yetu kwa update mbalimbali, interview mbalimbali na umbea ambao hauumizi. Jamani, kwenye dole. Kwenye dole.
Wameshaelewa ni hivi si hivi jamani. Mimi ni Angel underscore underscore vinapatikana hivyo Instagram.
Dole ni hivi. Mimi naitwa Mish Baby, lakini napatikana kama Mish_baby. Jamani, it is Friday.
Sawa. Mpaka wakati mwingine jamani, kwa elini.
Boyo.